Yesu asifiwe. Unaweza pata mama aliyepandwa katika neno la Mungu hili, ndiyo hiyo mti. Mzee alipotoka na ameingia, vile mama alikuwa amekaa pale kwa mlango, amenyorosha miguu, atakuja tu mzee aruke, aingie, achote maji, aruke, aende kwa bafu, amalize, aruke, aingie, akae, bado amekaa hapo. Hata ikiwezekana ndiye anaikwaruza makucha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anangoja na kitu hakuna, anashindwa hii ndio lile pando mimi nilifikiria nimeleta hapa linisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiangalia hapo wazee utajua waliopandwa mti, utaangalia wazee kiatu vile imeng'aa, utaangalia kama pasi ilipigwa, kama kuna tai utajua. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sema amen. Naye kwa wazee utaangalia kama mama sura inang'ara, alipaka mafuta ama hakupaka, utajua mfuko uko shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana inapopandwa basi hii kazi yake ni kuachilia tu baraka, ni kusema tu baba ubarikiwe. Hata anasahau jina mzee wake, mpaka anamuita baba ubarikiwe. Angapi hapo anaitanga baba? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mti uliosimamishwa katika yani katika rutuba, katika udongo wenye rutuba, ambaye ndio ili andiko, mdomo wake unakusudia saa zote, inatamka maneno mazuri. Hakuna wakati utamka mambo mabaya. Na kama unaona mdomo wako utamka mabaya, my sister, please, can you come and uokoke tu tena? That's not salvation. Hiyo si wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana lile jengo ambalo umejengwa katika njia ya ambalo ni la Mungu, hata iwe ni ndugu, astahili hata kumrudishia mkewe. Wacha kunisumbua, unaniona mimi niko na pesa. Sio pando ambayo Kristo amelipanda katika neno la msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye unyamaza, yule ambaye ni wa Mungu, huenda ni mke amemwambia, yeye kunyamaza kwa sadaka kama kwa nukta mbili, alafu atauliza mke wangu, haya njoo nisemezane na hebu kaa hapa hivi. Hakika ulihitaji hii, na kwa sababu ya upungufu naomba utanielewa, lakini Mungu anitambulishe mbele. Nikirudi huenda nitakuja naye kwa imani. Naye mwanamke anasema na Mungu aende akubariki. Ila ndo pando limepandwa katika msingi wa neno la Kristo. Sema amen. Hata kwambie neno kaibe, aita kutuma mahali pale kwa muhindi uanze kubeba vitu za wenyewe, kamera itakuona na utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niende niweke kwa mfuko, wacha niende niweke kwa manguo. Hiyo nini haitakuona, lakini jicho la Bwana linafanya nini? Wacha kutamani, litang'olewa. Hata wengine hapa tumeonana na vitu za wizi za wenyewe, na tunasema mbinguni tunaenda. Akipita hivi mandazi unaweka kwa mfuko, akienda hivi chapati unaweka mpaka kwa nguo ya Shehe mwenyewe utakufa vibaya. Bishop, tajiri ananichukia. Sijui nilifanya nini Bishop? Bishop niombe sasa mwanaume Bishop. Niombe sana sijui ndio nini. Kuna mtu alikuja huko juzi ni kama ananiroga anakuroga wapi na wewe ndio mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia kwa kipimo cha Roho Mtakatifu. Unaona hapa ni Roho Mungu anaangalia, na kule pia tena Roho hata kosa kuangalia. Utaona hiyo kamera, utaenda utafunga, lakini jicho la Yesu nayo linakuangalia tu, na siku moja tu utashikwa naye pale kwa geti. Sema amen. Wacha tukae pando ambaye Yesu mwana wa Mungu amekutoa pale pachafu, pale ulikuwa umeishi mahali pazito, pale watu walikuwa wanakupita, wengine wakitema mate wakisema huyu tujui kama tataokoka atabadilika. Wacha waone ya kwamba hakika uliokoka na matendo yako yaonyesha hakika Mungu alikubadilisha. Hata chochote kile utakachotaka kwa Mungu zinakuja tu. Sijui kwa nini kwako inakawia. Atuulize mawasiliano yako wewe na Mungu. Najua nilikuja nikajua hatima. Nilikuja nikajua aje watumishi. Kuna watu ambao wanataka kwamba God afanye jambo, but wao hawaja open up minds zao to God. You want me to pray for you, but your heart you are not open. Wacha niende kwa sababu ni mtumishi wa Mungu anaombanga na naonanga. Wacha niende aone na niombee. Wewe umefungua roho yako. Nataka upokee, wewe umejiconnect na God. Muda urachenga n'umwami kuramenya naye kurasangala munono nuhumuyanziza muhuri umusubiri Yesu kurasangala muye numusubira. Can you imagine nyakati za mwisho, wakati tuko mahali pale katika laini ndefu, wakati wa kiyama, tuko mahali pale tunaongojea, wote tuko katika hiyo safari. Nione mizigo uliokuwa unafunga vidogo vidogo kwa mwili, vile navyo vinaviko na wewe hapa. Ile ni sukari kidogo iko hapo, ile ni katangausi kidogo iko hapo, ile ni kachumvi kadogo kako pale. Utatubuaje? Oh, Bwana Yesu manana goko habe mulina wewe kalile wundi khobira uyo. Oh, Bwana Yesu manana goko Baba kalile honde khobira uyo Baba. Haleluya! Utasema nini dada? Mawili waseti mawiganire ndio utatubu aje ile macho ambayo imekusumbua. Unaona halimshere mundu umenyanga. Hata ukiona nani wewe utatubu aje? Sasa hivi watakuwa na wao wako pale pia. Mwingine atakwambia, unajua niliwacha nyumba yangu kwa sababu yako. Ako hapo. Unajua nyumba yangu ilivunjika kwa sababu wamepanga laini karibu zaidi ya hata 200,000 wako kwako. Oi bana. Oh, mikono mibanga haleluya. Abe mwigulu mibanga haleluya.
Ulizwa maswali. Yeah. Utaona kwamba hapa hii ni kawaida tunafanya. Hii ni mambo rahisi tu, kawaida tu itaisha. Lakini hapa juu haitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja ukatolewa magugu, ikatolewa lukoe, ikatolewa, ukakuwa mti ambao umepandwa katika Kristo, yaani kwa maandiko. You are not supposed to do that. You are supposed to walk in the light. Walk with the word of God. Umuogope Mungu. Vitu vikuwe sawa. Hata ukiomba maombi kwa Mungu, Mungu akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona mama wa zamani anaenda. Ulikuwa unaona nilikuwa naona kashaka kangu, kama mama kangu alikuwa anaenda Yesu. Kanaenda na wala oh Yesu. Alikuwa anaenda Yesu. Oh. Oh, tikulira ya tibirira Yesu, tibirira mwami. Tibirira. Hapo. Baba, tibirira, tibirira. Tibirira, tibirira. Sisanga amabere. Akutaniwa. Yesu anje. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na naingia kwa maombi. Anaanza sasa, anaanza kuita Mungu wangu. Mungu niko mahali hapa, Mungu unanijua. Kumbuka hii pando ambayo umenipanda. Kumbuka hii uchawi wa neno ulioweka ndani mwangu. Nitatembeaje na hili neno? Nitaishi namna gani Mungu wangu? Nipe ujasiri na maarifa. Ah, wewe unasema mtu wangu Masesi nimeokoka kwani? Si hata wanajua niliokoka. Masesi waliniona nikisimama pale mbele nikisema Yesu ni Bwana nikikiri. Yaani umeigiza mpaka unasahau hata Jehova na hey, Bwana Yesu asifiwe. Ataangalia hiyo, ataangalia ulitenda yale aliyokutuma. Bwana Yesu asifiwe. Uliwacha njia mbaya. Sema amen. Ulimwengu tuko nao ni ulimwengu wa mambo mengi, lakini ukumbuke ni ulimwengu ambaye inamtaka Yesu mbele. Yesu mbele. Wakati unamweka Yesu mbele, huyu Bwana Yesu Kristo atafanya mambo yote yaliyo mazito kwako yakawe mepesi, kwa sababu umemuita na umemtafuta, lakini unamtafuta na vitu vingi. Vikundi wale wafunga matuta zimejaa huku nyuma. Haleluya ndugu. Eh? Hata ukijaribu kula chenda no mwami kula menya naye. Oh! Utamwanzishia wapi? Na huku umebeba vitu zimebebana vikundi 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 vinaenda na tunaenda naye wapi? Wapi penye unaenda naye my brother? Kama ni mzee, kama ni wazee, hao walivaa skati wa mama. Wao ndio wakao wenye ushindi namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio wanajua kuruiza. Wanapata akianza kuruiza kama wanasema kabisa Toto tena kwa mimi. Wewe mimi najua. Hiyo mbona kama mimi nimekaa na yeye. Wewe ulikaa na yeye ndio ulisai. Wewe ulisai yeye, wewe ulimjua. Hata kama ndio ulimwoa, wewe unamjua namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu atakuacha tu, atakuwa wapi? Wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Mungu ametuita kwa jina la Yesu. Na tunapatiwa neno la Mungu. Kazi yetu ni kupanda neno la Mungu, kupeana maneno mazuri yenye nguvu ya ubadilishi, ya kumsimamisha nduguyo.
Licha kwamba ana uzito mwingi, ni wewe utamfanya awe mwepesi kutua ule mzigo na kuweka chini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na basi atakapoweka chini, basi huyo mtu atakuwa na raha ya ajabu. Atajua hakika huyu my brother amenisaidia, or my sister amenisaidia, lile pando ameliwacha ndani mwangu, nitalijenga, nitalipeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa maneno matupu tu, la hasha. Makhuwa mere tawe. Khwane likhuwa lia Nyasaye katoto.